Wanagombania uchungaji.
Ah, sio uchungaji, hawa wasumbufu wanabomoa makanisa ya Baptisti.
Mtazamaji, ukatili unaofanywa na Askofu Arnold Manase wa Kanisa la Wabaptisti Tanzania KWT na baadhi ya watendaji wa serikali unadaiwa kuchonganisha Rais Samia Suluhu Hassan na wananchi wa Tanzania na kuchochea chuki kwa wananchi ya kumchukia Rais Mama Samia na uongozi wake na serikali yake. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayeendelea kufuatilia chaneli hii, awali ya yote nipende kutanguliza shukrani zangu za dhati kwako wewe unayezidi kufuatilia chaneli yetu. Endelea kufuatilia, usisahau kusubscribe, kushare na kulike pia na kukomenti. Leo nimekusogezea barua ya Kamati ya Kitaifa ya Maaskofu na Mashehe ya Maadili, Amani na Haki za Binadamu kwa Jamii ya Madhehebu ya Dini Tanzania yenye kumbukumbu namba A.H01/TZ/024 na iliyosainiwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024 na Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Dodoma. Ndugu mtazamaji, barua hii ilihusu kundi la watu wanaovuruga amani na kupora mali ya Jumuiya ya Wabaptisti Tanzania. Hivyo, Kamati ya Kitaifa ya Viongozi wa Dini nchini ilimuomba IGP kufanyia kazi malalamiko kutoka kwa mwenyekiti wa Jumuiya Kuu ya Wabaptisti nchini dhidi ya kikundi cha watu wachache ambao awali ndio walikuwa viongozi wakuu wa Jumuiya Kuu ya Wabaptisti Tanzania mwaka 2000. Kikundi hiki kilianzisha vurugu za kuiba mali za jumuiya hiyo na kuwafanya wafadhili wa Baptisti Misheni kutoka Marekani kurudi kwao. Hivyo mtazamaji, nikaona si vyema leo nimekusogezea orodha ya taasisi, mashamba na viwanja vilivyouzwa na viongozi wa Kanisa la Wabaptisti Tanzania tangu mwaka 2020 mpaka sasa. Kwanza kabisa ni shamba la hekari 1 la Ipinda limevamiwa. Shamba la hekari 216.39 la Makwale, kesi iko mahakamani, wanadai ni mali yao. Shule ya sekondari Mwanza Baptisti iliyoko Mwanza imebinafsishwa na aliyebinafsishwa ni Mheshimiwa Kitila Mkumbo. Chuo Kikuu cha Mount Meru University Arusha kimebinafsishwa, kwa sasa kuna chuo cha afya ndani ya eneo la chuo na aliyebinafsishwa anaitwa Dr. Shabani Mwanga. Shule ya sekondari Kipoke imebinafsishwa na aliyebinafsishwa ni Alex Chitawala. Shule ya sekondari Spring Valley imebinafsishwa na aliyebinafsishwa ni Alex Chitawala. Kiwanja cha Uhai cha kituo cha afya kiliuzwa hapo Mbeya. Shule ya sekondari Magomeni Baptisti kanisa la Wabaptisti wamejimilikisha. Wamepora kanisa la Baptisti Lugoba kanda ya Pwani. Walipora na kuuza mali zote za kilichokuwa chuo kikuu cha Mountain Meru branch ya Mwanza na kugawana pesa kama njugu. Pia wamekuwa wakipora pesa katika hospitali ya Convention iliyoko Kigoma na kuzitumia kuvamia makanisa ya Jumuiya Kuu ya Wabaptisti Tanzania. Hospitali ya Uhai Health Center Mbeya mjini imebinafsishwa na aliyebinafsishwa ni Dr. Daniel Masawe. Arusha English Medium iliyoko Arusha nayo imebinafsishwa na aliyebinafsishwa ni Alex Chitawala. Ndugu mtazamaji, licha ya kwamba kundi hili linafanya ubadhirifu huo na utaifishaji wa mali za Jumuiya Kuu ya Wabaptisti Tanzania, pia kundi hili limekuwa likiwahadaa viongozi mbalimbali serikalini na kuwauzia mali za Jumuiya Kuu kinyume na sheria, jambo ambalo limekuwa likizua migogoro ya mara kwa mara na uvunjifu wa amani kwenye mikoa mbalimbali nchini kama ilivyoonyeshwa katika video. Mtazamaji, kikundi hiki kinawasha moto mbaya Unaosababishwa na kikundi hiki ambacho kinaongozwa na Bwana Arnold Manase ambaye alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya Kuu ya Wabaptisti Tanzania na katibu wake Bwana Marco Ntonya aliyekuwa katibu mkuu wa Jumuiya Kuu ya wakati huo. Ni dhahiri hawa watu wawili ndio chanzo cha mgogoro huu, mgogoro wa kanisa la Wabaptisti na Jumuiya Kuu ya Wabaptisti nchini Tanzania. Na wa pili ni msajili wa vyama vya kiraia ambaye alisajili watu ambao kimsingi hawakuwa na sifa ya kusajiliwa, kwani walitumia katiba ile ile kwa kuibadilisha kutoka Jumuiya Kuu ya Wabaptisti Tanzania kwenda Kanisa la Wabaptisti. Kwani kikundi hiki kilijiandikisha kama Kanisa la Wabaptisti Tanzania kwa ajili ya kujihalalisha na kupora hati za Jumuiya Kuu ya Wabaptisti na kuzibadilisha hati hizo kinyume na sheria za nchi.
Watoke na hawa. Watoke wote. Watoke wote. Watoke wote. Watoke wote, watoke. Iwe kwa kubebwa, iwe kwa vyovyote. Kaja na polisi, mje na polisi. Watoke wote. Watoke wote. Kanisani kwetu. Hapana.